And understanding of the devolved system. Ken Aseka sampled some of the opinions and compiled the following report.
I will truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Devolved system of government is enshrined in Kenya's 2010 constitution, and after the 2013 general election, it was a new chapter in Kenya's history, the journey of devolution. It has been a walk of about 4 years since the county governments came into being. But how much do Kenyans know about the two levels of governance?
Hii kitu inaitwa serikali ugatuzi ni ya sana sana inahakikisha wananchi wamefikiwa na yale maendeleo ambao hawawezi kuwafikia kama yanatekelezwa na serikali kuu.
Serikali za ugatuzi ni uongozi ambao umeletwa ndio utuletee karibu mamlaka na nguvu za utawala kuja karibu na sisi kama wenyeji.
While a section of Kenyans appreciate the existence of the two levels of governance, some are just clueless, and to them, nothing is different.
Sioni kitu yenye wamefanya na inifaidi juu mimi ni hustler. Kama sijafanya kibarua siwezi kula.
At the heart of devolution is taking resources to the grassroots level, where Wanjiku dwells.
Doing a lot in terms of infrastructure, in particular water, provision of water. And the county government is also doing quite a lot in terms of maintenance of roads, especially the so-called rural roads.
Mambo mingi ile ilikuwa sisi inatusumbua. Ukitaka kitu kama ni ofisi unataka kuenda ya BC unakimbia Nairobi. Sisi tunaona imekwisha fika karibu, kwa sababu ukitaka kuona minister wa Ngirigaca unaenda unamuona pale.
Tumeona katika mambo ya afya na utibabu, serikali imetusaidia sana kupata matibabu ya bure. Pia imesaidia sana mambo hata zile zingine ambazo ni za serikali kuu kama mambo ya mashamba na mambo ya elimu, imeshikana mkono.
But county governments have had their fair share of challenges, some of which are crystal clear to the public.
What I don't like generally across all the devolved units is corruption. It has become the bottleneck of the original meaning of devolution.
Kuna mambo kadha wa kadha ambao haipendezi kwa ugatuzi kwa sasa. Ukabila umeenea kabisa, ambapo kwa kila kaunti watu wanaegemea sana watu wao.
When health was devolved, we have so many crises, so many strikes. I'm a victim. So many of our relatives have died because of these strikes. Doctors strikes, nurses strikes. We are mixed up. We have been pleading so much. Let the national government take over.
And even the never-ending supremacy battles between the elected leaders has caught the attention of Kenyans.
Kwanza viongozi kama the senators, the governors wanarushiana. For example, kama kuna barabara inapaswa kutekelezwa, unasikia governor anasema hii ni ya national government, hii ni ya county government. Sasa huwezi uelewa ni ya county government ama ni ya national government.
For Patrick, nothing defines the county government better than taxes. And beyond these levies, he knows absolutely nothing.
Sisi ile tunajua tu tunajua tunalipishwa hii pesa yetu tunalipishwa hapa license, lakini zile kazi wanafaa kufanya hii na ile bado sisi hatujui. Kwa hivyo muje tusomesa kidogo, yani mtu kuwa na hiyo tuelewe.
Governors remain at the center of devolution, and with the first term already gone, Kenyans can only hope that the county chiefs have learned and borrowed lessons, and that by the end of the next 5 years, they will not only have a better understanding of county governments and their functions, but will feel the fruits of devolution at grassroots level. Ken Aseka, KTN News.